Yes, bwana, wananchi Young Africans siku ya leo wamemtambulisha nyota mwingine kwenye kikosi chao. Huyu ni Frank Assinki Kwabena. Yes, nyota wa kimataifa kutoka Ghana ambaye ametokea kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Wastani siku kadhaa hivi zilipita tulizungumza hii kama tetesi juu ya uwepo wa taarifa hii ya kwamba Young Africans wanahitaji huduma ya beki wakati wa Singida Black Stars Frank Kwabena, na tulielezea vitu vingi kuhusu mlinzi huyu na hatimaye leo hii imekuwa rasmi, ametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa wakati huu tunakwenda kuangalia ndani ya Young Africans ni beki ambaye ana nafasi gani ndani ya Yanga. Watu wanataka kuangalia, wanajiuliza maswali juu ya picha ya Frank Assinki Kwabena. Je, ni beki ambaye anaenda kuwa beki wa squad? Yani beki wa squad maana yake anakwenda kuongeza depth tu ya squad, au ni beki ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja? Basi tunakwenda kuangalia na nitatoa mtazamo wangu juu ya namna ambavyo namuona Frank Assinki Kwabena. Lakini awali ya yote, kwa wale ambao hawakuona, kubahatika kupitia katika session iliyopita ambayo tulimzungumzia Kwabena na tukazungumzia kuhusu wasifu wake. Huyu ni nyota wa kimataifa wa Ghana kutoka Afrika Magharibi, umri wa miaka 23. Yes, ni nyota ambaye alianza soka kwenye klabu za mtaani Uswahilini, lakini baadaye akapata nafasi ya kucheza top flight ligi kuu ya Ghana GPL, na klabu ambayo imemtambulisha kwenye ligi kuu ya Ghana ni Inter Allies. Yes, ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikileta ushindani sana katika soka la Ghana. Ndio klabu ambayo pia amewahi kupitia Victorien Adebayor, huyu nyota ambaye alikuwa Singida Black Stars na timu ya taifa ya Niger. So alipita Inter Allies, alicheza pale kwa misimu miwili, lakini tutakumbuka kwenye msimu mwaka 2019 dunia ilikumbwa na janga la COVID-19, Corona. Hivyo basi kutokana na sababu ile ligi ya Ghana haikumalizika katika season yake ya pili. Kutokana na mazingira kutokumalizika kwa ligi ya Ghana, shughuli nyingi za mpira zilikuwa zimesimama. Lakini season ile ambayo ligi haikumalizika, HB Koge kutoka nchini Denmark wenyewe walikuwa Ghana na walicheza mechi ya kirafiki pale. Kwa hivyo walikuwa wameona juu ya ubora wa huyu mchezaji kwa sababu alipocheza walimuona uwanjani. So aliitwa kwenye majaribio aende huko kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Alipofika kule akafanya majaribio, wakapenda uwezo wake, wakapenda muonekano wake na wakamsajili kwenye kikosi hicho. Akacheza pale kwa misimu kadhaa, lakini baadaye mambo yakaenda tofauti. Of course hakupata nafasi sana kucheza kwenye top flight, lakini baadaye mkataba wake ukawa umemalizika, hivyo ikabidi arudi nyumbani kwa maana ya Afrika. Aliporudi Afrika, niliwahi kusema kwamba klabu ambayo ilikuwa mbele katika race ya kuhitaji huduma yake ilikuwa ni Coton Sport de Garoua kutoka Cameroon, ndio ambao alikuwa akihitaji mchezaji huyo, lakini klabu ya Black Stars wakafanikiwa kuinasa huduma yake. Ndani ya Singida maisha yalikuwa vipi? Bwana, huyu nyota tangu amefika ndani ya kikosi cha Singida, sasa hapa tunakwenda kuangalia nafasi yake ndani ya Young Africans itakuwa vipi. Black Stars, Singida Black Stars ni timu ambayo ina mahadhi ya ubingwa, ina mahadhi ya quality, ina mahadhi ya kufika hatua za mbali katika michuano ya CAF kwa sababu ya nyota ambao wako nao. Wana nyota wengi ambao wana wasifu mkubwa, nyota ambao wana experience ya kutosha katika michuano mingi mikubwa ambayo wamekucheza huko nyuma. Sasa kitu kigeni kwenye jina la Singida ni timu yenyewe kwa maana Singida Black Stars, lakini tofauti na hapo kwa maana ya quality ya wachezaji ni ya hali ya juu kweli kweli. Sasa huyu ameingia ndani ya Black Stars, amekutana na baadhi ya nyota pale ambao wana wasifu mkubwa, the like of Anthony Trabitra, nyota ambaye ameshacheza mechi nyingi kubwa za kimataifa ndani ya ligi ya Ivory Coast. Huyu alikuwa ni miongoni mwa top defenders. Tunapozungumzia ligi miongoni mwa ligi bora za Afrika, basi ligi ya Ivory Coast iko hapo. Lakini pia alimkuta Edward Manyama, one of the best player, na height yake ni kubwa, miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu wa hali ya juu. Huyu ni mzawa kwa maana ya Mtanzania. Lakini Kenneth Juma Wilson na kadhalika ni miongoni mwa nyota muhimu kweli kweli ambao wamekuwa muhimili kwenye kikosi cha Black Stars, na ni nyota ambaye pia ana experience ya michuano ya kimataifa. So licha ya kuchelewa kujoin, yeye hao wote amewakuta. Licha ya kuchelewa kuingia kwenye kikosi cha Black Stars, bwana Frank Kwabena akajihakikishia nafasi, yani tu na akajihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars. Kinachobadilika ni yeye acheze na nani, acheze na Kenneth Juma au acheze na Anton Trabitra katika eneo la mlinzi wa kati au Eduardo Manyama. Yes, kwa hiyo ni nyota ambaye amecheza mechi nyingi, lakini katika eneo la katikati alikuwa anabadilishiwa wenzi, yani partnership alikuwa anabadilishiwa, lakini mechi nyingi amecheza yeye. Tuliona Singida katika ligi, wote nadhani ni mashahidi. Lakini Black Stars wali admit wana changamoto katika fullback yao ya kulia. Yes, hapa anazungumziwa Andy Kofi Cyril. Huyu ni fullback wa kulia ambaye ana level kubwa sana. Ametokea ASEC Mimosas, ni nyota ambaye alikuwa akicheza hata kwenye kikosi cha CHAN. CHAN ya mwisho ile inafanyika Algeria. Andy Kofi Cyril ndo alikuwa anazima upande wa kulia, Yao Kouassi Attohoula akalazimika kwenda kucheza kama fullback wa kushoto. Asink licha amini Andy Kofi Cyril huyo fullback wa kulia, licha ya ubora wake wote huo, lakini ililazimika akae bench ili Asink aende kucheza kama fullback wa kulia. Yaani kuna muda kuna wapinzani wanakutana nao Singida kwenye center backs na walinzi wengi. Hivyo ilikuwa katika wale walinzi wote ambao wako nao hakuna hata mmoja ambaye anaweza kucheza katika upande wa kulia. Si Eduardo Manyama, si Anton Trabitra na wala sio Kenneth Juma. Hivyo Asink ndo mchezaji ambaye anaweza kucheza pia akitokea pembeni. Kwa hivyo alipelekwa kama fullback wa kulia na alikuwa akizima fresh kabisa, kiasi cha kupelekea kumweka bench nyota ambaye ndo namba yake ya msingi kwa maana ya Andy Kofi Cyril. So huyu ndo Frank Asink Kwabena. Yes, ni mlinzi wa kati, one of the top defenders ambao tuko nao ndani ya ligi yetu, miongoni mwa walinzi wabishi kweli kweli, na modality ya uchezaji wake ndo hivyo, ni miongoni mwa wachezaji ambao ana nguvu na hiyo inatokana na mazingira ya taifa analotokea Ghana. Miongoni mwa wachezaji ambao ana nguvu sana ni kutokea Ghana, lakini pia ile overall Afrika ya Magharibi, wachezaji wake wengi physically wanakuwa wako timamu kweli kweli. Huyu anatokea huko, lakini uwezo mwingine wa kucheza aerial balls, mipira ya juu, amekuwa na wastani mzuri wa kucheza aina hiyo ya mipira na yupo comfortable pia na mpira mguuni. So ana kaliba fulani hivi ya mlinzi ambaye anakuofa vitu vingi akiwa katika pitch. Huyo ni Frank Kwabena. So Young Africans wameinasa huduma yake. Ndani ya Young Africans sasa nafasi yake iko vipi? Young Africans katika eneo la center backs ni kama halina wasiwasi, yani hawana pressure kwa sababu wana walinzi wawili ambao wamekuwa bora sana, ambao wanaanza. Of course wana walinzi watatu katika eneo hilo, lakini wawili hao wamekuwa wakianza mara kwa mara na ndio muhimili wa club kwa maana ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Hawa ni wachezaji ambao wana partnership nzuri, wanaelewana vizuri sana, ni wachezaji wa Kitanzania ambao umri wao ni mdogo. Young Africans miongoni mwa maeneo ambayo wanajivunia basi ni hii backline yao ambao wako nayo. So Frank Assinki ameingia ndani ya Young Africans. Je, anakwenda kuwatoa hawa wote wawili? Yupi anaenda kwenda kumtoa na kuanza kuingia yeye kwenye kikosi cha kwanza? Kimsingi Assinki Kwabena ndani ya Young Africans anatakiwa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha anawatoa hao nyota wawili kwenye kikosi cha kwanza. Kocha Romain Folz itategemea anahitaji kitu gani katika hilo eneo la katikati. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Asink ana vitu vingi plus 8 ana kimo kirefu. Ukiangalia walinzi wote wa Young Africans amna hata mmoja mwenye futi 6. Yes, hakuna aliyefika futi 6 kwa walinzi wote wakati, na Asink ana futi 6, ni mlinzi mrefu kuliko Bacca, kuliko Job. So Romain Folz anataka nini kwenye hilo eneo? Kama anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mpira kwa miguu, of course, I mean, tunaposema kucheza mpira kwa miguu sikuchanganye, tunaita a ball player, yani mchezaji wa kucheza mpira na uwezo wa kucheza sana mpira kwa miguu, footwork iko imara. Asink anakuofa footwork vizuri, mipira ya juu Asink anakuofa vizuri, lakini ana 8 ni kitu kingine cha faida ambacho anakuwa nacho. Kitu ambacho kinaweza kikampa wakati mgumu Asink ni combination ambayo chemistry ambayo tayari wameshaitengeneza Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job katika safu hiyo ya ulinzi, na ni miongoni mwa maeneo muhimu kweli kweli ambalo makocha wengi huwa hawapendi kuriski. Yani partnership ambayo iko vizuri katika center backs, eneo nyeti, sababu eneo hili kama halipo vizuri Maanake tayari kinachofuata ni kuonekana kwa lango. Maanake anabakia mchezaji mmoja tu ambaye anatumia mikono na miguu kwa maana ya golikipa kabla ya kufumaniwa kwa nyavu zenu. So Romain Folz ataamua kuriski kumuingiza Assinki hapa kucheza na mmoja kati ya hawa au ataamua kuacha partnership hii hii ambayo ipo, Assinki aingie taratibu au awe spare tu, mtu ambaye yuko bench anasubiri anything will happen ili aingie, au anaweza kutumika kama fullback wa kulia. Hilo linabakia kwa Romain Folz, lakini kuwa na Assinki ndani ya kikosi ni miongoni mwa faida kubwa ambazo Young Africans wako nazo, kwa maana ya nyota ambaye anakuja kuongeza quality. Huyu ni nyota ambaye kwenye zile mechi ambazo wanakwenda kwenye michuano mikubwa ya kimataifa unategemea kuwa na kaliba hii ya wachezaji ambao wako aggressive, wana nguvu, wachezaji ambao wako comfortable na mpira, wachezaji ambao wana hit, wana kimo cha kuridhisha. So linabakia kwake Romain Folz. Kama ataamua kumtumia upande wa kulia ambako anacheza Israel Mwenda na Kibwana Shomari, pia linabakia kwake Romain Folz. Lakini all in all walichokifanya Young Africans ni kuleta one of the top defenders ambao tuko nao ndani ya ligi yetu. Huyu ni Frank Assinki Kwabena. Sasa itakuwa vipi? Ni Romain Folz, hilo jambo linabakia katika mikono yake. Yes, lakini hiko ndicho ambacho ningependa kushare juu ya usajili huu mpya wa Young Africans ambao wameufanya. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, chao.